2016 2017. Habari yako lakini?
Eh?
How do you feel to be here today?
I'm very happy. Yeah.
Okay. Kabla ya chochote kuna kikubwa ambacho Watanzania na Wanaafrika Mashariki wanapenda kufahamu kuhusu lile gari. Mpaka sasa hivi hatua zimefikia wapi?
Man, we are red carpet. Gari langu nitapewa soon. Gari nitapewa soon. Yeah.
Ukisema soon kwa sababu tunataka kujua kuna mazungumzo mmeshafanya gari lako.
Yeah, procedure zote pamoja na ofisa wangu. We're just waiting for it.
Okay. Naam, basi turudi kwenye red carpet. Kipi ambacho kimekuvutia zaidi kwa siku nzima ya leo katika kuhakikisha tumetazama movie ambayo inaonekana ni moja ya movie kubwa sana nchini Tanzania?
First of all, kwenye hiyo movie ya Kumeni, right? Nimependa yani camera movement kwanza. Yani sijawahi kuona movie mpaka sasa hivi ya Tanzania iliyofikia hiyo quality ya hiyo quality kubwa. So the first thing nimependa camera movement, hiyo ya kwanza. Kitu cha pili nimependa waigizaji wameonyesha mazingira halisi ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nimependa everything vilivyokuwepo, nimependa theme ya kitaa imeonyesha kabisa haya mazingira ni ya Tanzania. Kwa hiyo imeonyesha uhalisia wa nchi pamoja imeonyesha na how do we people live kwenye hizi society za ghetto, yani uswahilini. Kwa hiyo nimependa kila kitu, nimependa characters, yani almost everything, director, nimependa idea ya yule kijana from Marekani kuja kufanya kazi Tanzania. Nimependa everything, yeah.
Okay.
Na mimi ni actress pia, kwa hiyo na mimi sio nitatoa movie yangu, nitamwomba yule cameraman pia anionye atoe support pia kwangu ili nitoe na mimi movie yangu yenye quality kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Huo mpango wa movie ni kwa sababu tu umeona wenzako wanafanya vizuri ama ulikuwa kabla?
The first time nimetengeneza documentary yangu, though ilikuwa na low quality, lakini thing imefika. Kwa hiyo it's not all about kuona wao wamefanya something, it's about something ambacho kitu ambacho nakipenda mwenyewe. Kwa hiyo napenda kuwa quality movie, I'm a good actress na nitaongea nao ili tujue tutafanya nini kwa kweli. I love everything. It was very perfect.
Okay. Zungumza na Watanzania ambao mara nyingi sana wakikuona wanataka sana kuona unafanikiwa, sio unanyanyaswa, kwa sababu wanahisi kama haupati kile ambacho wewe unafaa kukipata.
Kwenye nini?
Watanzania ambao wanapenda sana upate zaidi ya kile ambacho unapewa na wale ambao wanakuwa mara nyingi sana kama ni comments na vitu vingine kama hivyo. Ni nini ambacho unafikiri Watanzania unahitaji kuwaambia?
Watanzania wawe kwanza cooperate, wawe very cooperative, watoe support kwa mmoja, watoe support kwa Watanzania wenyewe. Kwa mfano mimi ni Miss Tanzania, nashikilia na represent wasichana wengi Tanzania. Hata nikienda nchi za nje mimi naenda kwa jina la Tanzania. Kwa hiyo wanavyoniongelea vibaya, wananivunja moyo, wanani affect, wananiletea hata ile psychology problem. Kwa hiyo hata mwisho na siku nashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo tusapotiane, kwa sababu at the end of the day mshindi ni mmoja, ni mtu mmoja anaenda kurepresent Tanzania. Kwa hiyo tuwe very supportive, nishikilie. Tuwe very supportive, okay. Tuwe very supportive wa mtu ambaye anaenda ku present Tanzania au mtu ambaye ameshinda kitu fulani, ili yeye mwenyewe apate nguvu ya kutusaidia sisi wengine ambao hatujafikia hiyo level ya.
We hope you may enjoy.
Yeah, nimeenjoy sana. I'm very happy kuwa hapa. Sijagi kwenye events hivi ndogo ndogo sana. Naenda kwenye events kubwa kubwa. Kwa hiyo thank you very much.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Sawa, mambo vipi? Ilitoka inasemekana kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lilikuwa limewaandikia Rino Agency kwa ajili ya zawadi zako ambazo ulikuwa umeshinda mwaka jana upatiwe. Ni kweli kwamba hujapatiwa hizo zawadi?
Actually, somo na taarifa ya BASATA. Kwa hiyo obvious zawadi hazikupatikana, ila wameshawaambia. Kwa hiyo procedure zote za kupatikana kwa zawadi ziko. Kwa hiyo BASATA tumeshakaa nao kikao na wamesema zawadi tupatiwe lini, wameongea na kamati. Kwa hiyo that's it.
Kwa nini hukukabidhiwa baada ya kushinda?
Actually sijui, vitu vina happen for a reason. Kwa hiyo I don't know the reason why, but tumecomplain vya kutosha na haki yetu tunaipata kesho kutwa au hata mwezi ujao, sijui.
Kwa hiyo mara ya mwisho, kikao cha mwisho mmekubaliana vipi?
Kikao cha mwisho tunakubaliana before mwezi wa 4 tushapewa, especially me nadai gari langu pamoja na kiasi cha pesa. Kwa hiyo niwe nishakamilishiwa.
Na gari kwa ni aina gani?
I think I see labda watanipa hama. Yeah.
Sawa, na wao wenyewe sababu ya kuchelewesha, kwa sababu sasa hivi ni karibu mwaka sasa hivi na ukuwa umekabidhiwa.
Sababu I think wanasema sponsors wamezingua vitu vingi, reason nyingi, si unajua as Tanzanians hivyo yani wana sababu nyingi, lakini I don't know the reason why.
Lakini si ilikuwa imeonekana pale.
Yeah, ilionekana lakini what do I do? Ndio hivyo. Sijui mimi, kuna some reasons.
Sawa. Kuna muda unapata motivation ya kuja kufanya filamu labda kuonekana kwenye screen.
Unajua mimi na documentary yangu ile, a certain clip nimetengeneza. Kwa hiyo mimi expectation zangu ni kuja kutengeneza zenye quality kama hii. Kwa hiyo ndo matarajio yangu zaidi.